Halo mwana wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa sana. Leo na ushuhuda mzuri sana, na huu ni ushuhuda wa mtumishi mmoja ambaye anaitwa Florian Katunzi. Katunzi ni rafiki yangu. Tumeishi pamoja, tulikuwa sio kwamba tunaishi kwenye nyumba moja, lakini tumeishi katika mazingira yale ya kwenda kanisani, ya kuzunguka huku kwenda kule, kuzunguka huku kwenda kule, tumeishi pamoja. Kwa hiyo mimi Katunzi namfahamu vizuri. Alikuwa ni mtu ambaye kwenye hali ya chini sana, yaani hali ya chini, mtu ambaye hata hela ya kula alikuwa hana. Lakini nilivyokuwa namwangalia, yani mpaka nimefika mahali huwa napomuona hata kwenye vyombo vya habari na sehemu mbalimbali, nasema huyu nimpe jina la kwamba huyu anaitwa nguvu ya Mungu. Yaani huyu ni nguvu ya Mungu, na nitakueleza sababu za kumuita nguvu ya Mungu. Huyu Katunzi yeye alikuwa na kashule kake fulani anafunza kule Ilala kule kachekechea, lakini wanafunzi wenyewe hada zenyewe hawatoi. Kwa anaweza kaja sana tembea kwa miguu, anarudi kwa miguu. Maisha ni ya shida. Hata nguo za kuvaa alikuwa hana. Viatu vyenyewe vimekatika katika, yani viatu akitembea anasema kwamba viatu vinaomba overtake. Hali ni ngumu. Anaweza akaja kwenye ibada akakaa pale kwenye ibada kuanzia asubuhi, kwa sababu ibada zilikuwa za kuunganisha za Mnazi Mmoja. Kuanzia asubuhi mpaka saa 3, saa 2 usiku ndio ibada inaisha. Yeye anaweza akakaa pale saa nyingine hata kula asile mpaka jioni. Lakini naambia wakati afu alikuwa hata haombi, hata kama ana shida haombi yule. Yeye anamwamini tu Mungu. Huyu nguvu ya Mungu, huyu nguvu ya Mungu. Katunzi nguvu ya Mungu. Hii nguvu ya Mungu. Haombi. Anaweza akaa mpaka jioni. Sasa mpaka nimwambie Katunzi, hebu tu bwana tukapata juisi pale barabarani. Kwa kuna juisi ya ukwaju. Juisi ya ukwaju na miogo mikavu hiyo. Miogo hiyo miogo ukila bila hata juisi. Sababu ile kipindi cha nyuma miogo hiyo sijui ilikuwa ni kangaje. Ilikuwa ni mikavu kweli kweli. Kwa hiyo ukipata juisi yako ya ukwaju ya shilingi 80 au shilingi 100 na miogo yako hapa ya shilingi 100, basi angalau siku inakatika. Ili turudi kwenye ibada ya jioni tena ya saa 10. Kwa hiyo Katunzi alikuwa ana hali ngumu. Kwa hiyo wengine walikuwa wanaweza kaniomba, Bwana Benard, bwana hebu kanifanyie maarifa ya juisi bwana, nataka juisi bwana. Mimi nilikuwa na hela kipindi hicho, kwa sababu mimi kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi kwenye duka moja la anti wangu. Kwa hiyo mimi Jumapili ilikuwa lazima niseme wewe nenda kanisani, chukua hela unayoitaka hapo kwa ajili ya matumizi ya kanisani. Kwa hiyo nilikuwa nikija kanisani nakuja na hela. Kwa hiyo hata picha mimi kwa Jumapili moja naweza nikapiga picha hata 5. Kwa hiyo swala la picha kwangu ilikuwa sio shida. Kwa hiyo naweza kamwe Katunzi, hebu tupige picha hapo. Tutasimama tutapiga picha. Lakini nilikuwa namshangaa huyu nguvu ya Mungu ambaye anaitwa Katunzi. Katunzi, nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu. Ah, huyu ni nguvu ya Mungu. Ni wa ajabu sana. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo alivyokuwa, tulivyokuwa kipindi kile tukisimama namna hii, unaweza kusema kwamba atakaye kuwa juu, atakayefanikiwa huko mbele atakuwa ni Benard. Lakini huyu hamna kitu. Kwa sababu ana hali ngumu. Mimi nilikuwa na suti za kila rangi za kubadilisha, yani kila suti ilikuwa na rangi yake. Kwa hiyo nilikuwa niko vizuri. Lakini leo hii Katunzi umeniacha mbali, wewe nguvu ya Mungu. Wewe nguvu ya Mungu umeniacha mbali, nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu. Haki ya Mungu. Sasa nilichokuwa namwangalia, nilikuwa nafuatilia sana wanaoanguka kwenye wokovu, wanaosimama kwenye wokovu. Yaani mimi wote nilikuwa nawafuatilia. Kwa sababu nilikuwa nimesoma straight. Nilikuwa sihitaji dhambi wala sihitaji nini. Lakini nilikuwa nafuatilia maisha ya watu. Kwa sababu tulikuwa tunafundisha mchungaji wetu, wote tulikuwa tutakishika. Ila kuna ambaye alikuwa anashika na kuna ambaye alikuwa hashiki. Lakini huyu nguvu ya Mungu, utakuta ana mikanda kwanza, ana rekodi mikanda pale mbele. Yeye Jumapili utakuta mikanda yake ana rekodi, afu anatoka pale nje, anaiuza pale. Ili angalau apate kahela kakula. Alikuwa na hali ngumu. Kwa hiyo ana kiredio chake pale mbele anarekodi ile mikanda, anarekodi, akirekodi ile mikanda basi unakuta anakuja anawahi pale nje.
Anaiweka pale nje, anaitandika pale nje, anailaza pale nje, alafu nakuta anaanza kuiuza ile mikanda. Sasa mtu ambaye amependa wa mzee Kulola, wa mchungaji Yendu, si wa nani, wa mtoto wa mzee Kulola, Daniel Kulola, mtu nakuta ananunua. Wa akinunua angalau Katunzi anapata kahela. Kwa hiyo Jumapili kwake ilikuwa ni Jumapili angalau kidogo anaweza akapata kahela kidogo. Kwa hiyo Katunzi alikuwa kwenye hali ya chini ambayo huwezi kutegemea kwamba namna gani. Kwa hiyo huyu Katunzi, wale waliompata, wale ambao wanasema kwamba Katunzi ni baba yetu, nataka niwaambie mmepata nguvu ya Mungu. Mmepata chombo, mmepata nguvu ya Mungu. Msije mkamwachia huyo. Huyo atawafikisha mbinguni. Na akiwaambia mtabarikiwa, huyo nguvu ya Mungu huyo. Akiwaambia mtabarikiwa. Haki ya Mungu aisee, msije mkasema kwamba hamtabarikiwa. Mtabarikiwa isivyo kawaida. Akisema mtabarikiwa, jua mtabarikiwa kweli. Akisema mtainuliwa, jua mtainuliwa kweli. Simamia neno analokufundisha, hakika utafanikiwa. Hakika utabarikiwa. Utabarikiwa kwa sababu huyu maisha yake yalikuwa ni ya chini. Kwa anavyoishi, anavyokufundisha njia za kupita ili uweze kufanikiwa, anavyokufundisha jinsi ya kumshika Mungu ili uweze kufanikiwa. Sasa unafikiria tena kuna nini hapo? Kwani usifanikiwe? Kwa sababu yeye alikuwa hana hata nguo ya kuvaa, alikuwa hana hata kiatu cha kuvaa. Biblia yake yenyewe ilikuwa imechanika, yani alikuwa hata Biblia hana. Yaani Biblia yake ukiangalia haiko, yani sio Biblia ambayo ni nzuri. Ndio maana ukiangalia kwenye picha ambazo zimepigana wewe unaweza kukuta sikio imekuja na Biblia nyekundu. Nilikuwa na Biblia nyeusi, nilikuwa na Biblia nyekundu, nilikuwa na Biblia ya blue, Biblia za kila aina nilikuwa nazo. Nanunua makava yale. Lakini yeye Katunzi alikuwa hana kitu. Kwa hiyo ukiangalia sasa nilikuwa namfuatilia sana. Nilikuwa namfuatilia. Hata kwenye mkesha, tukiwa kwenye mkesha, nilikuwa namfuatilia. Sababu nilikuwa napenda kufuatilia kwa sababu naona huyu kuna kitu cha ziada kiko ndani yake. Huyu nguvu ya Mungu. Niliona kuna kitu cha ziada ndani ya huyu nguvu ya Mungu. Kwa hiyo wakati naendelea kumfuatilia mpaka kwenye mkesha, kuna wimbo mmoja tulikuwa tunaimba tunazunguka kama duara hivi. Ule wimbo tukizunguka kama duara vijana wote kipindi hicho tunaanza kuimba na kupiga makofi. Wacha nimwimbie Bwana, wacha nimwimbie Bwana, wacha nimwimbie. Huo wimbo wa wacha nimwimbie Bwana naweza mkauimba sio chini ya lisali moja. Chini ya lisali moja. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anajua na anafahamu namna ya kusimama katika maeneo kama hayo. Na alikuwa anajua. Karibu.